الله موعد الرحمة السماوية العظيمة، شهر الله باب فتحة خالقي ودي النعيم.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa atammu at-taslim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo hii ikiwa ni siku ya 27 katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hatuna budi kuendeleza shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha sisi kuidiriki na kuiona siku hii ya leo, kwani wapo wengi ambao walitamani kushiriki na kuungana nasi katika siku hii ya leo, lakini kwa sababu moja ama nyingine hawakuweza kupata taufiki ya aina hii. Hivyo basi hatuna budi sisi sote kwa ujumla ambao Mwenyezi Mungu ametupatia siha njema na afya njema kumshukuru yeye kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Watukufu wa Islamu, ikiwa ni ada yetu katika kila siku ya mwezi wa Ramadhani kuelezea na kusherehesha dua ambazo ni maalumu kabisa kusomwa katika siku hizo. Siku hii ya leo, siku ya 27, ikiwa ni kama siku nyingine, vile vile kuna dua maalumu. Dua hiyo ambayo yatupasa sisi kuisoma ndani ya siku hii ya leo. Dua hii inaanza kwa kusema Allahumma rzuqni fihi fadla lailatil qadr. La ilaha illa Allah. Ewe Mola wangu wa haki, niruzuku mimi katika mwezi huu wa Ramadhani fadhila za usiku wa cheo, Lailatul Qadr, usiku wa cheo, usiku ambao kwa mujibu wa dua hii inaonesha kwamba usiku huu una fadhila zilizojaa, una fadhila kemkemu. Sasa zile fadhila ambazo zinapatikana katika usiku huu wa Lailatul Qadr, sisi ndiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku fadhila zile ambazo zinapatikana katika usiku huu. Allahumma urzuqni fihi fadla Lailatul Qadr, Mola wangu wa haki, fadhila zinazopatikana katika usiku huu wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri, na kuomba uweze kuniruzuku. Watukufu wa Islamu, unaporejea katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishusha sura kamili, sura nzima ikiwa inauelezea huu usiku. Sura nzima kabisa ikiwa inaelezea ubora na fadhila ambazo zinapatikana ndani ya huu usiku. La ilaha illa Allah, Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu katika ile aya ya pili au ya tatu ya sura hii ikiwa inazungumza kwamba Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. La ilaha illa Allah. Kitu cha kwanza, ubora ambao upo ndani ya usiku huu, usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr, Mwenyezi Mungu anasema kwamba usiku huo ni bora kuliko alfu shahar, miezi 1000. La ilaha illa Allah. Usiku huu unapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Usiku huu unapatikana katika mwezi huu ambao sisi tupo tunafunga. Na hapa ndio pana ikhtilafu, wengine wakisema ni usiku wa 19, Wengine wa 21, wengine wa 23, wengine la. Kila siku ya witri katika kumi la mwisho ni vyema kulihuisha kwa sababu kuna uwezekano wa kuwa ni usiku wa Lailatul Qadr, kwa maana 21, 23, 25, 27. Bali kuna riwayat ambazo zinaonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam lilikuwa linapofika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani alikuwa akiwahama hadi wake zake, akibakia yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akimwabudu, akimpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na ubora na fadhila zinazopatikana ndani ya kumi hili la mwisho, ikiwemo usiku wa Lailatul Qadr. Ni kwa nini Mwenyezi Mungu anasema khairum min alfi shahrin? Moja ya vitu ambavyo vinapatikana katika usiku huu ni aya ya kwanza ya Suratul Qadr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, la ilaha illa Allah, kwamba sisi hii Qur'ani, hichi kitabu ambacho tumesema kwamba dhalikal kitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, kitabu ambacho tumesema hakuna shaka ndani yake, hakuna matatizo ndani yake, hakuna wasiwasi ndani yake, hudan lilmuttaqin. Kitabu hichi, kitabu ambacho majini walikuwa wakisikia wanastaajabu kwa ajili ya Qur'an. Qul uhiya ilayya istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban. Majini wanakisikia hichi kitabu, wanaisikia Qur'ani na kusema kwamba sisi tumeisikia Qur'ani. Ajaban. Kitabu ambacho leo hii Mwenyezi Mungu alisema la in ijtama'atil jinnu wal ins ala an ya'tu bimithli hadha alquran la ya'tuna bimithlihi, majini na watu lau wangekusanyika ili walete mfano wa Qur'ani wasingeliweza, na wala hawatoleta mfano wake milele. Kitabu hichi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatil qadr, tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku huu wa cheo, Lailatul Qadr, usiku huu ambao unapatikana ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Katika dua hii ya leo siku ya 27 unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunyoosha mikono yako na kusema Allahumma rzuqni fihi fadla lailatul qadr, la ilaha illa Allah. Ewe Mola wangu haki ni ruzuku mimi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani fadhila na ubora unaopatikana katika usiku huu wa Lailatul Qadr, usiku wa cheo. Bali si hiyo tu, masiri ya mwanadamu, mwenendo mzima wa mwanadamu wa mwaka wake wote unakadiriwa ndani ya usiku huu. La ilaha illa Allah. Wakati huo mwanadamu, annasu niyamu fa idha matu ntabahu, masiri yako inakadiriwa katika usiku huu, wewe umelala unakoroma. Ni ajabu iliyoje kwa mwanadamu. Watu wanakaa, yani leo just imagine watu wako meeting wana discuss kuhusiana na wewe, wakati huo wewe hauna bikhala, hauna chochote kinachokushughulisha. Masiri yote ya mwanadamu, mwenendo mzima wa mwanadamu, riziki zake, mauti yake, kila kitu kinapitishwa ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr. Na ndio maana katika aya nyingine unaporejea katika Qur'ani, unaporejea katika Suratu Dukhan aya ya 3 mpaka ya 4, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu Fi lailatin mubaraka, hakika ya sisi tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku ambao ni mubaraka, uliobarikiwa. Inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. La ilaha illa Allah. Ndani ya usiku huu yufraqu kullu amrin hakim. Huyu tarehe fulani, siku fulani, mwezi fulani ataondoka katika hii dunia. Huyu riziki zake ni hizi, huyu ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Wakati huo wewe umelala. La ilaha illa Allah. Allahumma rzuqni fihi fadla lailatul qadr. Bali si hiyo tu, ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr, ndani ya usiku huu wa cheo, malaika wote wanashuka. Katika baadhi ya riwayat zinasema mpaka ardhi inakuwa finyu kutokana na wingi wa malaika. Tanazzalu lmalaikatu waruhu fiha. La ilaha illa Allah. Kama si hivyo tu malaika, bali na ruhu pia anashuka. Mufassirin wameleta ikhtilafati za ruhu, wengine wakisema ni Jibril, bali wengine wakisema la, ruhu ni adhamu min Jibril, naye pia anateremka katika usiku wa Lailatul Qadr. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anawapa idhini, biidhni rabbihim min kulli amr. La ilaha illa Allah. Na katika huo usiku inakuwa ni amani, salamun hiya hatta matla'il fajr. Kwa hiyo ndani ya leo dua ambayo tunaisoma leo katika siku ya Ramadhani 27 inasema kwamba Allahumma rzuqni fihi fadla lailatul qadr. Hiyo ni nukta ya kwanza. Siku moja katika watu katika Bani Israil kulikuwa kuna watu wanne miongoni mwa watu wa Bani Israil ambao walimuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda wa miaka 80 pasi na kufanya dhambi yoyote. Muda wa miaka 80. Kundi la watu wanne katika Bani Israil walimuabudu Mwenyezi Mungu ndani ya miaka 80 pasi na kufanya dhambi ya aina yoyote. Kile kitendo baadhi ya masahaba ikawajia ghira, ikawajia ghibta tuseme, wakawa na wao wanatamani na sisi tuweze kufanya ibada ya namna hiyo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ndani ya miaka 80 pasi na kufanya dhambi. Mwenyezi Mungu akawaambia, nyinyi mnacho kitu ambacho ni bora, mnacho kitu ambacho ni bora kuliko hiyo ibada ya hao. Kitu hicho ni kipi? Fanazalatil aya inna anzalnahu fi lailatil qadr. Huu usiku ni bora kuliko hata ile ibada walioifanya Bani Israil au Banu Israil. Kwa hiyo ndani ya dua ya siku hii ya leo, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, unamuomba Mwenyezi Mungu kwa kumwambia, e Mola wangu wa haki, urzuqni fihi fadla lailatil qadr, niruzuku mimi ndani ya mwezi huu fadhila za usiku huu wa cheo. Wasayir umuri fihi min al-usri ila al-yusr, na vile vile Mwenyezi Mungu ninakuomba wewe mambo yangu ndani ya mwezi huu, ndani ya siku hii ya leo, uyafanye yawe mepesi, uyatoe kwenye uzito na uyapeleke kwenye uwepesi. Riziki kama nilikuwa sipate, Mwenyezi Mungu nifungulie milango ya riziki. Jamii ilikuwa hainielewi, Mwenyezi Mungu ifahamishe jamii hii mimi ni nani. Ninasoma lakini kila ninachokisoma sikielewi, Mwenyezi Mungu nifungulie milango ya fahamu. Mwenyezi Mungu Nipo sehemu ambayo maadui wamenizingira, sijui ni wapi nitakapotokea. Mwenyezi Mungu nifungulie njia za kuweza kuwaepuka hawa maadui. Ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, ndani ya siku hii ya leo, katika dua hii unamuomba Mwenyezi Mungu yale mambo yako yote ambayo yalikuwa ni mazito, basi Mwenyezi Mungu ayafanye kuwa ni mepesi. Kuna mwanamke mmoja siku moja alienda kwa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alivyofika kule akamshtakia mume wake kwa al-Imam Ali kwamba mume wangu mimi hanipi nafaka, hanijali, hanithamini, haniangalii. Kwa sababu gani? Nafaka ni wajibu kwa mume juu ya mkewe, hiyo ni wajibu sharia. Aziwaj ni mustahab, ama nafaka ni wajibu kwa mume. Ukishaoa ni lazima umlishe mke wako. Sasa mume wake lakini alikuwa hali ni ngumu, wakana zauju muassiran, alikuwa hali yake ni ngumu, maisha yake ni ya tabu. Si kwamba alikuwa anafanya vile kwa kukusudia, la, hana kipato, maisha ni magumu. Ali bin Abi Talib akakataa kumuingiza kwa sababu alikuwa yeye anamshtakia ili apelekwe jela. Akakataa kumpeleka jela yule mwanaume. Waqala lilmar'a, na akasema kumwambia yule mwanamke, inna ma'al usri yusra, kila penye uzito pana wepesi. Wadaaha ila sabr, na akamwambia asubiri. Kwa hiyo katika siku hii ya leo unamuomba Mwenyezi Mungu atie wepesi katika mambo yako. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatueleza kwamba yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Mwenyezi Mungu wetu sisi anataka wepesi. Mwenyezi Mungu hataki uzito kwetu sisi. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema yuridu Allahu an yukhaffifa ankum, la ilaha illa Allah. Mungu anataka kuwafanyia wepesi nyinyi. Kwa sababu gani? Wa khuliqal insanu dhaifa. Kwa hiyo ndani ya dua hii ya leo unamuomba Mwenyezi Mungu yale mambo yako yaliyokuwa ni mazito huwezi kuyaendea, ayafanye yawe ni mepesi. Katika kipengele chengine cha dua hii unasema kumuomba Mwenyezi Mungu wa aqbal maadhiri wa hutta anni dhanba wal wizra ya raufan biibadihi salihin. Mwenyezi Mungu, nyudhuru zangu pia naomba uzikubali, unipomoshee mimi dhambi na makosa ninayoyafanya, ewe mpole kwa waja wake waliokuwa wema. Nyudhuru, wakati mwingine unamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni kwa kukusudia au ni kwa bahati mbaya. Mja aliyekuwa mwema, mja wa Mwenyezi Mungu anayemuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anapomkosea Mwenyezi Mungu, anapomkosea bwana wake, pale pale anashtuka na kumwelekea bwana wake kumwomba msamaha. Udhuru ni kile kitu ambacho baada ya kugundua kwamba nimekosa, unaelekea kuenda kuomba msamaha, kutaka udhuru kutokana na makosa uliyoyafanya. Sasa yule ambaye uliyemkosea, yeye ana khiari, je, akusamehe kwa lile ulilomkosea au asikusamehe? Unaweza ukamtaka mtu udhuru akakataa. Kwa mfano labda, just imagine kwamba shuleni wameweka kanuni kwamba saa 1 kila mwanafunzi awe ameripoti shule. Wewe mpaka saa 1:30 ndio unaripoti wapi? Shule. Ni haki ya mwalimu kukuadhibu.
Unaleta udhuru, unapeleka udhuru wako, mwalimu, mimi sikuweza kufika muda huu kwa sababu 1, 2, 3. Mwalimu anaweza akakubali udhuru wako, anaweza udhuru wako pia asifanyaje, asiukubali. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ajallu min dhalik. Mwenyezi Mungu yeye ndiye ametuumba sisi. Mwenyezi Mungu yeye ndiye anafahamu kila kitu kwetu sisi. Leo hii unakuja unamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naudhu billahi min dhalik. Baada ya kumkosea unamwelekea Mwenyezi Mungu kwa kumuomba udhuru, kwa kumuomba msamaha kutokana na yale makosa ambayo umeyafanya. Mwenyezi Mungu ana uwezo akakataa sikusamehe. Na ndio maana katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasemaje? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalik, kwamba Mwenyezi Mungu yeye shirki, mtu anayemshirikisha hamsamehi, hamsamehi. Lakini kinyume na shirki Mwenyezi Mungu anasamehe. Kwa sababu gani? Haki na khiari ya kusamehe ni yake. Kwa hiyo ndani ya siku hii ya leo, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, unamuomba Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, ninapokuwa nimekuelekea baada ya kuwa nimekukosea, ninakuomba unikubalie toba zangu, unikubalie maombi yangu, unikubalie udhuru ambao ninakuwa ninauelekeza kwako wewe. Hata unaporejea kwa mitume, unaporejea kwa tukio la Nabiullah Musa alayhi salam, baada ya kumpiga yule Firaun katika wafuasi wa Firaun, akagundua kwamba hapa hichi kitendo cha kuua hichi ni vitendo ambavyo vinafanywa na mashetani, si vitendo vya kiungwana. Akasemaje? Rabbi inni dhalamtu nafsi faghfirli, la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Mwenyezi Mungu, mimi nimeidhulumu nafsi yangu, dhalamtu nafsi faghfirli, nataka unisamehe. Mwenyezi Mungu faghafara lahu, Mwenyezi Mungu akamsamehe. Angalia, unamuomba Mwenyezi Mungu huwe katika hizi daraja, kwamba unapomtaka msamaha Mwenyezi Mungu akusamehe. Nabiullah Adam alayhi salam na Hawa, baada ya kuambiwa wakula minha haithu shi'tuma ragadan wala taqraba min hadhihi shajara, baada ya kukurubia ule mti wakala, wakagundua kwamba wamekosea. Nabiullah Adam anamwelekea bwana wake, anamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamwambiaje? Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa Allah. Ewe Mola wetu haki, ewe Mola wetu haki, dhalamna anfusana, ewe Bwana wetu tumezidhulumu sisi nafsi zetu, na tunajua kwamba sisi tumekosea, nafsi zetu tumezidhulumu. Wa in lam taghfir lana wa tarhamna, kama wewe usipotusamehe ukatuonea huruma, sisi tutakuwa ni wenye kupata hasara katika huu ulimwengu. Umeona? Na si huyo, rejea katika watoto wa Nabiullah Yaqub alayhi salam, baada ya kufanya maudhi mengi kwa Nabiullah Yusuf alayhi salam, inakuja inagundulika kwamba da, yule kumbe Azizu Misri ndio nani? Ndio Yusuf alayhi salam. Wanamwambia wewe ni Yusuf. Yusuf anamwambia ana Yusuf wa hadha akhi. Wanapokuja kugundua kwamba wamekosea, baba yao anapowafanyia taubihi, wale watoto wanasemaje kumwambia baba yao? Qalu ya abana istaghfir lana dhunubana inna kunna khati'in, tusamehe sisi madhambi yetu, sisi tulikuwa tumekosea. Ni udhuru huo, ni udhuru wanautoa, japokuwa kile kitendo walikifanya kwa kukusudia, lakini sasa majuto yamewajia, wanabidi watoe udhuru kwa baba yao. Walikusudia na wakamuongopea kwamba akala udhiib. Umeona baba yao anawaambiaje? Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu ndani ya siku hii ya leo, ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, nyudhuru tulizokuwa nazo, dalili zozote zile, ziwe ni za kweli sio za kweli, tunapokuelekea kukuomba msamaha, Mwenyezi Mungu tunaomba ukubali misamaha yetu, tunaomba utukubalie dua zetu. Tubu ila Allahi taubatan nasuha. Mwenyezi Mungu anasema tubuni kwa Mwenyezi Mungu toba ya kutokurejea tena kwenye makosa na maasia. Watukufu wa Islamu, inshallah tumuombeni Mwenyezi Mungu katika siku hii ya leo ndani ya mwezi huu wa Ramadhani atujalie sisi tuwe ni wale miongoni mwa wale ambao wakiinua mikono yao kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anawatakabalia maombi na haja zao. Wa ila huna aktafi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.